Say holy, holy are you, Lord God. Are you, Lord God Almighty? Say, what is the Lamb? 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 Amen. Say holy, holy, Jesus, you're holy, holy. Oh yes, Lord. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? Somebody say, what is the Lamb? What is the Lamb? Say, what is the Lamb? What is the Lamb? Amen. Amen.
Hallelujah. Father, we thank you this morning. God Almighty, you are holy. God, you are holy. Lord, your name is holy. This morning we declare that you are holy, O God. Father, we cannot compare you with anything. We cannot compare you, O God, with any other gods. Because your name is holy. Wewe ni Mungu ambaye huongea. Asubuhi ya leo we declare that God, you are holy. We declare that God, you are mighty. Worthy is the Lamb this morning. We recognize you, Jesus, in our lives this morning. We thank you, God, kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. We thank you because of your great presence that is in our midst this morning, O God. Father, this morning nanyenyekea chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu, my father, Apostle Simon Bright. And God, this morning, naomba Bwana, ninashuka ili wewe ukaweze kutukuka katika ibada ya leo. Naomba uwepo wako ukaende pamoja nasi asubuhi ya leo. Even God, as I minister this morning, I pray that God, may you take over, take over, take over, God. That hili neno litakuwa la kutubadilisha. Hili neno litafikia kila mmoja ambaye Bwana unahitaji alisikia asubuhi ya leo. We pray also, God, for all our viewers over every different part of this world, that God, you may touch them, that God, you may visit them in the name of Jesus. Above all, Holy Spirit, we welcome you. May you have your way. Spirit, tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo. Haleluya. Naomba tukae katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nimeokoka. Ninakaribisha nyinyi wote ambao tuko hapa Kimilili katika Redeemers Faith Ministry International. Ninawakaribisha nyinyi wote, to all our viewers over all different parts of the world. We welcome you this morning. We love you and we pray this morning that be partakers of the word in the name of Jesus. Mi naitwa Deaconess Esther, nimeokoka na nampenda Yesu. I am a wife to one husband and a mother of three. And I want to tell God thank you kwa sababu ya hii siku na neema ambayo amenipatia asubuhi ya leo. Nashukuru Apostle kwa kunipatia hii nafasi. I don't take it for granted. Kwa sababu ni neema tu ya Mungu huwa inafanya kazi katika maisha yetu. Haleluya. Bila kupoteza muda, nataka tu tuingie kwa neno. Ili neno, the word. Kuna siku nilisimama hapa nikahubiri na nikasema neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina nguvu. Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Haleluya. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu ameliinua neno lake zaidi ya jina lake. Bwana asifiwe sana. And every time, every hour, lazima turudi kwa neno la Mungu. We cannot do without the word. Bwana asifiwe sana. Bila kupoteza time, nataka tuingie katika Psalms 23. Hii ni verse yenye tunajua sisi wote tangu tukua watoto. Bwana asifiwe sana. But I want to tell God thank you Kwa sababu wakati apostle aliniambia nitahubiri, I was like, wa, nahubiri aje? Bwana asifiwe sana. But nashukuru Mungu maana ni yeye ameniwezesha asubuhi ya leo. The book of Psalms 23. Lord, you are holy. Mwenye amepata tafadhali tusomee.
Psalms 23 from verse 1.
Yes, tusome tu kwanza verse 1, Pastor.
The Lord is my shepherd, I lack nothing.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni version gani? Holy Bible ama NIV?
NIV.
And mine is King James. Inasema, the Lord is my shepherd, I shall not want. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma the Amplified Bible inasema, the Lord is my shepherd, I shall not lack any good thing.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hili neno najua mtajiuliza nahubiri aje hii verse na tunaijua tangu utotoni mwetu. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
But God huwa anapeana neno kila mtu anapokea with a new revelation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu Paul wakati alikuwa anaongeleshea the Galatians alisema the word, the gospel hakuwa amefunzwa na mtu, but it came through the revelation of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. And it is my prayer that as Christians lazima tukubali kupokea revelation.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
When we talk about the shepherd, my theme is the shepherd God. Our God is a shepherd. Bwana ndiye mchungaji. Na hivyo ndivyo inasema kwa Kiswahili ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
My theme is the shepherd God. Bwana asifiwe.
Oh yes.
Na nikawa na swali, who is a shepherd? Mchungaji ni nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikawa nina describe a shepherd as a person who guards. A shepherd protects. A shepherd guides and feeds a flock of sheep. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Mchungaji huwa anaelekeza, huwa analinda na huwa anaongoza. Yaani huwa anahifadhi. Guards na protection, it's the one of the same meaning. He guides. Bwana asifiwe sana. And he feeds. Mchungaji huwa analisha. Bwana asifiwe sana. So wakati tunasoma verse 1 inatuambia the Lord is my shepherd, I shall not want.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Asubuhi ya leo tuko na Mungu. Yeye ndiye mchungaji wa kweli. Yeye ndiye huwa anatuongoza. Yeye ndiye huwa anatuhifadhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When we look katika maumbile ya kawaida, huwa tunaona wakati mchungaji anapeleka mbuzi zake ama ng'ombe zake malishoni, huwa anaziongoza. Bwana asifiwe sana. Wakati mchungaji ataleta ng'ombe hapa, si kuna shamba upande huu na kuna boma upande huu, kuna shamba nyuma yetu, si ndio?
Yes.
Hata ruhusu ingie ivamie shamba la wenyewe. That is how our God is. Wakati Mungu anaona kama kwamba unaenda kuingia kwenye shida, he always guides you.
Oh yes.
Anakuondoa, anakuelekeza katika njia ambayo unapaswa kuipitia. Haleluya.
Amen.
Sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunapeleka mbuzi na ng'ombe za babu yetu malishoni, na many times unapata kuna shamba upande huu na huu. So hata kama umeenda wewe peke yako, lazima ukuwe umejipanga vile unaenda kuhakikisha hii ng'ombe haijaingia kwa wenye upande huu na haijaingia upande huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that is how ninajaribu kuleta picha ya vile Mungu huwa anatuongoza. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Mara nyingi unaweza kuwa uko katika hatari, Mungu anakuambia usipitie hapa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mchungaji wa kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When we talk about God being a shepherd, tunamaanisha ya kwamba yeye ndiye mlinzi wetu. Yeye ndiye huwa anatulinda. Wakati unaenda kulala, he is there to watch over you. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tusome verse 2. Hii tunaenda polepole.
Verse 2. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hiyo verse 1 na verse 2. Hii verse, hii chapter 23 ya Psalms nimeigawanyisha into different parts.
And one of the parts is the provision part. That is verse 1 mpaka 2. The provision part. How God provides. Bwana asifiwe sana.
Amen.
How God makes sure anakuongoza. Bwana asifiwe sana. He makes me to lie down in green pastures. Hallelujah.
Oh, yes.
Kumaanisha ya kwamba Mungu huwa anahakikisha mahali popote wewe ulipo, anakutayarisha, anakutengeneza, anakuondolea uovu wowote. Bwana asifiwe sana. He provides rest.
Amen. Oh, yes.
Wakati inasema ya kwamba he makes me to lie down in green pastures. He makes sure he provides. Bwana asifiwe sana.
Oh, yes.
When we talk about green pastures, we talk about the fertility of the land. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The green pastures, saizi tunaona kila mahali ni green. Si ndio?
Oh, yes.
Kumaanisha ukiangalia kwa mashamba kuna utele wa chakula ambao Mungu anaiandaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So when asubuhi umeamuka, you feel like you wanna give up. Maybe asubuhi ya leo umeingia kwenye ibada, unajiuliza Deaconess anahubiri nini? Anataka kutuambia nini? Unajua mara nyingi tumezoea apostle na pastor hapa. So sometimes we don't take seriously the word inatoka kwa mtu mwingine. But this morning nataka uchukue hili neno. The part one, provision, that God is our provider.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That God is Jehovah Jireh.
Mm-hmm.
And he says that we will not want.
Oh, yes.
We will not lack any good thing. When we talk about lack, ya kwanza inamaanisha nini? Wakati anasema hautakosa kitu chochote kizuri. Kwa version zingine ndio Biblia inasema that we will not lack any good thing.
Mm.
Hallelujah.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha ya kwamba chochote huwa unatamani kwa moyo wako, God will give to you.
Mm.
Be it health, God is there to provide healing. Bwana asifiwe sana. Na tunatangaza uponyaji asubuhi ya leo.
Amen. Oh, yes.
Kama wewe ni mponyaji, kaa ukijua kwamba Mungu ametuahidi ya kwamba we will not lack good thing.
Oh, yes.
Therefore this morning we declare healing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatangaza uponyaji kwa mtu yeyote ambaye saizi asubuhi ya leo ako na maumivu.
Amen.
We speak healing kwa watu wote ambao wako mahospitalini.
Mm. Oh, yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
When we talk about lacking, we will not lack good thing. Kuna chakula. Maybe kuna mtu amelala njaa asubuhi ya leo. Sometimes God wanataka tumtafute zaidi. Bwana asifiwe sana.
Yes.
But he is telling us we will not lack any good thing. What do you need today? Ni nini hiyo unahitaji asubuhi ya leo? Nimekuja kukutia moyo. Nimekuja kukuambia kwamba God is our shepherd.
Oh, yes.
Yeye ndiye mchungaji. Anahakikisha anakupatia chochote unatamani.
Oh, yes.
Anahakikisha kama ni amani anakupatia. Kumbuka neno lake linasema ya kwamba that he will give us peace that surpasses human understanding.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
This morning may you receive that peace.
Oh, yes.
Kama hauna amani, pokea hiyo amani asubuhi ya leo. Because this is the word of God that is going to give us peace that surpasses human understanding.
Amen. Mm. Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
When we talk about lacking, that will not lack in a good thing. Kama ni kazi unahitaji, he is here to give you that job. If you need promotion, atakupatia hiyo promotion asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusonge mbele, niko hiyo verse 2. He leadeth me beside the still waters. Bwana asifiwe sana. Remember God, ukisoma Psalms 46 verse 10, inatuambia nini? Be still and know that I'm the Lord. Sijui ni nini hiyo inakukosesha amani. Be still this morning. He is telling us, hii Biblia inatuambia, he leadeth me beside the still waters. He makes sure wakati wowote unasikia kama kwamba unataka kukata tamaa, he makes sure anakuongoza katika maji matulivu, anakuongoza na kuelekeza. Bwana asifiwe sana. Na yeye mwenyewe anatuambia, be still my soul, believe my soul. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe tulia moyo wangu, tulia na ukumbuke ya kwamba kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye ambaye anatuongoza, he makes sure anakudirect. Bwana asifiwe sana. And this morning natangaza, ambia moyo wako utulie. Guza moyo wako uambie utulie asubuhi ya leo.
Tulia moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Huu moyo usikubali kufadhaishwa na mambo ya dunia, because God is the one who leads us in still waters. Bwana asifiwe sana. Na hatutachoka kumuita. Asubuhi ya leo kama umechoka, nakuambia usichoke, usikate tamaa, maana Mungu anakuongoza, anakuelekeza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo Psalms 46:10, Biblia inatuambia aje? Be still and know that I'm the Lord. I am highly exalted on earth and in heaven.
Oh, yes. And in heaven.
He remained to be exalted.
Oh, yes.
Our God remained to be exalted.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati anakuambia utulie, wakati anakuongoza katika maji matulivu, ni kutaka kukuonyesha ya kwamba niko na wewe hapa kwa hapa, sitakuacha, nitaenda pamoja na wewe kwenye hiyo vita, niko ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And this morning nataka tupigie Yesu makofi. Pigia Mungu makofi asubuhi ya leo.
Hallelujah. Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The second portion, it is the part that Christ raised his life down for us, because Jesus Christ is the good shepherd. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We have Christ as the good shepherd. Na tutasoma John 10:14 to 15. Yohana 10 mstari wa 14 mpaka 15. We have Christ. Bwana asifiwe sana.
Oh, yes.
Lord, you are our shepherd. We recognize you, God, as our shepherd.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome juu ya time.
I am the good shepherd and know my sheep, and I am known of mine.
Shepherd, my sheep, and am known of mine. Tusonge mbele, Leviticus. As the Father knoweth me, even so know I the Father.
As the Father knoweth me, even so know I the Father. And I lay down my life
For the sheep. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Yesu alikuwa anaongea, anasema yeye, tukisoma hiyo verse 14, 15 inatuambia, anasema ya kwamba yeye baba yake anamjua na yeye anajua baba yake, na inaendelea kutuambia ati I lay down my life for the sheep, meaning that, Bwana asifiwe sana, wakati Yesu Kristo alitumwa hapa ulimwenguni, alikubali kuweka maisha yake yote chini because of us. And that is how God is. Wakati Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni, hiyo ni ishara ya kwamba alitaka kutuonyesha yeye ndiye mchungaji wetu. Hakutaka tuangamie.
Yes.
Akamtuma Yesu hapa duniani. Na Yesu mwenyewe anatuambia kwamba yeye anajua baba yake anamjua na yeye anajua baba yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akakubali kuweka maisha yake yote chini kwa sababu yetu sisi.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So when we lead, we are going back. Nitawazungusha leo. Tunarudi hapo verse 3 ya hiyo Psalms 23. Because when we talk about that he restored my soul, that is how Christ did. Alirejesha, akazihuisha nafsi zetu. Wakati alikubali kupigiliwa pale msalabani, alikubali kubeba makosa yetu yote, alikubali kubeba mizigo yetu yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nisome. He restored my soul. Sema hallelujah.
Amen.
He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake.
Oh, yes.
Kumaanisha ya kwamba wakati Yesu yeye mwenyewe alikubali baba yake akamtuma, he knew, alijua maisha yetu yangeisha. Lakini asubuhi ya leo Bwana anatuambia he restored our soul. It is he God huwa anahakikisha anazihusha nafsi zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni yeye hutuongoza katika njia za haki. When we talk about righteousness, Bwana asifiwe sana, ni njia za haki. Na kuwa righteous ni nini? Ni kufanya mambo ambayo Baba wetu wa mbinguni anafanya. Ni kufanya kile chochote ambacho Yesu amekuambia ufanye na unakifuata.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Na asubuhi ya leo tunaambia Bwana azihuishe nafsi zetu.
Oh, yes.
Aturejeshe mahali ambapo tulikutana na yeye.
Amen.
Maybe siku ya leo umekuja hapa, kuna mahali uliachana na Yesu. Ni wakati wa kumwambia God, I'm coming back.
Yes.
God, I'm coming back to you.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ku backslide, si tunaamkanga siku moja unajipata ume backslide. Unaanza kujipata unafanya kuna mambo, tabia za kitambo zimeanza kurudia, zimeanza kujirudia kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na hii asubuhi ya leo nimekuja kuwaambia, jaribu kila wakati kujichunguza. Jichunguze. Bwana asifiwe sana. Watu unaenda kwa hospitali, daktari anakuuliza unasikiaje? Kuna mahali imefika, jiulize, uliza moyo wako, mbona uko hivi? Mbona unasikia kukata tamaa? Haleluya. Kwa sababu hii injili lazima tusonge nayo. Lazima tuendelee nayo. Bwana asifiwe sana. So Yesu mwenyewe alitumwa, and we must walk. Lazima tutembee kama Yesu. Lazima tukubali zile tabia Yesu Kristo alikuwa nazo. Lazima tuige hiyo mfano wa Yesu. Haleluya. Kama ni mawazo yetu, lazima ikubaliane na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Lazima mawazo yetu ikuwe in alignment with the word of God. Hii mawazo lazima uitiishe. Uiambie mawazo yangu lazima ukubali hili neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why do we fail in life? Kwa nini huwa tunapoteza, tunakata tamaa? Kwa nini huwa maisha yetu inaisha? Yaani tunakuwa na mambo mingi inapigana na sisi because we don't go back to the word. We don't understand the word. Hallelujah. And this morning naomba Yesu atusaidie that Jesus will reveal this word to us once again. As a ministry, turuhusu hili neno likakae ndani yetu zaidi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hapo hiyo verse 3 inasema ati yeye anatuongoza katika njia za haki kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Anything that unapitia kwa maisha yako, si ati unapitia kwa sababu Mungu hajui. Anataka utukufu umrudie Yesu. How many times do we glorify ourselves? Saa hizi nikitoka hapa nitaanza kuambiwa Esther umehubiri vizuri sana. Na nimehubiri. But the glory goes back to God. So unaona kuna ile tu nataka nisifiwe. But the neno inatuambia nini? He leads us in the path of righteousness for his name's sake. Yani kwa utukufu wa jina lake. To the honor of his name. Yani utukufu wote umrudie Yesu. Wakati tunaabudu hapa, tunaabudu ili utukufu umrudie Yesu. Wakati apostle anatuombea tunapokea uponyaji, ni kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. That is why God anaachilia uponyaji hapa. Tunapokea uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. Because he wants his name to be glorified. Hallelujah. He wants his name to be glorified. Na ndio tunaambiwa kila wakati tutoke nje tufanye evangelism. How will you give glory to God when we do not go out there and have it soul and show people that God is alive in our lives? Tutawezaje kuleta watu waje kwa hii kanisa kama hakuna kitu wewe mwenyewe unafanya huko nje? In the marketplace, mahali unafanyia kazi, ni jukumu lako kila wakati. Na tunaambiwa hapa kuna, I think kuna siku apostle ametuambia tusiaibikie Mungu. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema nini? Ukiniaibikia hata nami nitakuaibikia. Could it be that maisha yetu tunaomba sana na hakuna kitu? Because tunatoka huko nje tunakaa. Mtu wa kawaida anakuja hapo, tunaanza tunachongoa, tunaanza kufanya nini? Zinaitwaje? Kuchambua mambo ya uchaguzi wa Kenya, mambo ya siasa, tunachambua yote, tunachambua. Lakini at the end of the day, kuna mtu kweli ambaye umemfahamisha, umempatia ujumbe kuhusu huyu Yesu mwenye ako ndani yako. Bwana asifiwe sana. How many times? Bwana asifiwe sana. Na mimi nashukuru sana Brother Johnson. Every time ukuja kwa duka yangu ananisalimia, Bwana asifiwe Deaconess. Bwana asifiwe. Sijawahi ona akiaibika. Lakini tukikutana na Maureen, Deaconess sasa.
Hata kama rafiki alikuwa hapa atajuaje nimeokoka? Tumeokoka kweli. Bwana asifiwe sana. Tusiaibikie Yesu. Bwana asifiwe sana. Ili utukufu wote umrudie yeye. Bwana asifiwe sana. Tusonge. Part 3, protection. Hiyo protection tunasoma verse 4. Yeah. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Hallelujah. We will not fear any evil. Hata kama tunakimbishwa na madeni, we are not going to fear. Hatutaogopa chochote. Hallelujah. Na leo hamsemi amen. Sijui hamujakunywa chai ama nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tu shout hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
We are not going to fear any evil.
Oh yes.
This morning, we are not going to fear.
Amen.
Hata kama uchumi wa taifa hii inakaaje, we are not going to fear.
Oh yes. Amen. Amen.
Hallelujah. Because God himself is with us.
Amen. Oh yes.
Tukumbuke wakati Shadrach, Meshach na Abednego, wakati waliwekwa in the burning furnace, there was a fourth person.
Oh yes. Oh yes.
Who was he? Who was with them?
Oh yes.
Who was that fourth person? It was Jesus himself. And Jesus is with us. He is in our troubles.
Amen. Oh yes.
He is in that valley. And this morning we are declaring that we are not going to fear.
Amen.
We are not going to fear anything. Because there is a fourth person in the midst of that valley.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Bwana asifiwe sana. He is there.
Amen. Oh yes.
Imagine kama ni wewe ungewekwa katika huo moto.
Mm-hmm.
How many times huwa tuna deny Yesu? Tunalalamika, tunanungunika, we complain. Bwana asifiwe sana. Na hili neno linanihubiria mimi, kama I don't think kama ilikuwa yenyu, ni yangu mimi binafsi.
Amen.
Kwa sababu mara nyingi we complain. We complain like God doesn't know uko katika hiyo valley. Ni kama Mungu hajui uko kwenye hiyo shida. Why do we complain? And the word is telling us that even though we walk in the valley of the shadow of death, we are not going to fear. We are not going to fear from today. Hallelujah. Hatutaogopa. Hatutaogopa. Because there is a fourth person who is with us.
Amen. Oh yes.
There is a fourth person kwenye hiyo shimo ambao uko ndani.
Oh yes.
There is a fourth person mwenye ako katika hiyo deni na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Encourage your soul this morning that hutaogopa chochote.
Amen.
Hautaogopa uovu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
For thou art with me. Anasema nini? Ako pamoja na sisi.
Oh yes.
God is with us.
Oh yes.
Na wakati Pastor Anne alikuwa hapa alisema nini? Alituambia nini kanisa? Ako karibu na sisi. Ni mimi nimesema. Simejirudia tena.
Oh yes.
That I am with you.
Oh yes.
He is with us. This morning jitie moyo.
Amen.
Be encouraged in the Lord.
Amen.
Don't fear.
Oh yes.
Don't fear anything.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku apostle alikuja na pastor. Hiyo siku by the way, si nimewaambia ile neno linanihubiria. I was so much discouraged. Na nikaamka nimesikia moyo wangu and I was like, God, until when? Na nikawa nimeambia Mungu, God, nimekutafuta yani. Na sijui kwa nini upatikani. And that same day nikaona mchungaji amekuja kwa duka, amesema, in fact sijui nilikuwa nalala ama nafanya nini. Kuamuka hivi kichwa naona gari hapo nje, I'm like, nikashindwa nitafanya nini, nitoroke ama nifanye nini? Na remember tumesema huwa tunalalamika sana. Hiyo siku nilikuwa nimelalamika like, God, no. This one it's no, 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 no. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akajitokeza. Kitu ya kwanza aliniuliza, tunaweza fanya nini hapa kwa hii duka? Mimi ufanye nauza, niko na M-Pesa na nina refill gas na register line. Akaniuliza tunaweza fanya nini hapa? Tunaweza uza nini? Nikamwambia unajua, before hata nimwambie akawa amenipatia jibu.
Amen.
Before hata nimwambie chenye nitaka nimwambie, akawa ameniambia na sisi tunaweza fanya hii, na mimi nikamwambia Apostle, nimeomba Mungu clarity, sijui nini nini nini. Imagine that time kidogo hivyo nishaanza kulalamika. Ako hapo. Bwana asifiwe sana, but nishaanza malalamishi, si ndio? Sijui nimeomba Mungu clarity, sijui. Akaniambia kitu moja, unaomba nini tena? Si nimekuja? Si nimeleta clarity? Si tufanye hii?
Amen.
Why? Because God alitaka kunifunza nini? He is with me.
Oh yes.
This morning nimekuja kuambia God is with us. God is with us. Hallelujah.
Amen.
Na naona time yangu imeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nimalizie. Tutaendelea siku ingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. God is with us. Bwana asifiwe sana. Na wakati aliniambia hivyo, I obeyed. Bwana asifiwe sana. In fact, akitoka hapo, the next thing nilikuwa nishaanza kufanya kuchunguza. Kuna ile unatafuta, unaanza kutafuta Mwakenya, nitatoa wapi hii na hii na hii. And by the end of that same alikuwa hapo, I think it was on a Wednesday, and by Saturday nilikuwa nishapiga order. By Monday nilikuwa nishaanza kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. And by that week nilikuwa nimeleta 50 kgs. It was done. Hallelujah. I did not fear. And I don't know kwa nini hii kitu, there is a fourth person inajirudia ndani yangu. Imekuwa ikijirudia tena. A fourth person. There was a fourth person in that furnace, burning furnace. There was a fourth person. There is a fourth person. Bwana asifiwe sana. Who is with us in that valley? He is with us. Ako nasi katika hiyo mashaka ambayo unapitia. He is with us. Bwana asifiwe sana. Tumalizie na ni ndefu. I told you this one is a new revelation, si ndio? Ni ndefu sana, so, but hopefully God willing, nikipatiwa time siku ingine nitamalizia. Bwana asifiwe sana. So nataka tusimame asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Nataka tusimame asubuhi ya leo. Tunaambia Bwana yeye ndiye mchungaji wetu. Nataka utangaze ya kwamba hutakosa chochote kizuri. I want you to declare with your own words. Mimi sikuambii venye utaomba. Tumesoma hiyo verse 1 inasema, the Lord is my shepherd, I lack nothing. Nataka wewe mwenyewe kwa maneno yako jua venye unaambia Mungu. Personalize that word this morning before nikaribisha hapo nimalizie. Nataka upersonalize that word.
Oh yes.
That you, Lord, you are my shepherd.
Oh yes.
I lack nothing good.
Amen.
Hallelujah. Inamisha kichwa chako uombe.
Thank you, Jesus.
Jiombee asubuhi ya leo.
Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit.
Declare the word.
Lepararabosha.
And as you declare, believe that word. It is happening in your life.
Leprosakatalaba. Yeleba.
Lord, you are our shepherd. We are not going to lack any good thing.
Oh my God.
We are lacking nothing good, oh God.
Kalabaziketelebe.
We are not going to lack peace because you have given us peace that surpasses human understanding.
Leparabaseketele. Lepasokotoriba. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
We are not going to lack health because, God, we know that God, with your stripes, we are healed.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes.
We are not going to lack.